Uliofanyika kuanzia viongozi na benchi lote wamejitahidi kusajili watu ambao wanaendana na wakati. Achana wale ambao unasajili wachezaji ambao muda wao unaanza kuruzi. Kwa hiyo tulijua tu mbeleni tu kinachofanyika kitafanyika kama hichi tunachokiona. Na saa hizi unakuwa na hamu hata kwenda kuangalia Simba inacheza mpira. Kibu Dennis sio wa kuzungumza. Yule ni wa kimataifa yule. Yule anajua mpira. Yule hana target tu ya golini, lakini akiwemo uwanjani na mimi mwenyewe nalizika kama mshabiki. Kibu namuelewa vizuri na Kibu ni zao la Kigoma. Nimemuona anacheza mpaka Kumuyange, amecheza hata Kasulu United hapo. Kwa hiyo mimi namuelewa yule Kibu ni mchezaji mzuri na akiwa na mpira mguuni ni vigumu kumchukua mpira. Hiyo haina shida, goli linakuja muda wowote ule. Ili mradi tu anasaidia timu. Malengo sio goli. Mnaweza mkacheza wachezaji 12 wote wanatoka bila kufunga. Lakini target ni toa pasi ambayo inaenda kumsaidia timu ile. Kwa hiyo malengo ni kusaidia timu. Kibu anacheza kwa kusaidia timu ili ionekane huu ubingwa tunauhitaji kwa sababu ni muda mrefu. Yule dogo bado kijana mdogo, na ndio maana aliomba radhi na lilia, alijutia alichokifanya, na ninaamini hatokifanya kama vile. Ni mistake ndogo tu ambayo inatokea kwenye wachezaji. Yeye hakuangalia goalkeeper wakati anamrudishia mpira ule. Ule mpira wakati wa urudishia goalkeeper alikuwa ameanguka, alikuwa bado yuko kwenye pressure goalkeeper. Sasa hiyo haina shida, yule dogo, na ndio maana unaona kwenye mechi iliyopita kapewa mizawadi mingi sana. Kwa hiyo bado nina imani naye, yule dogo atacheza vizuri tu, bado kijana mdogo sana. Na ndio maana nimeshasema Simba sisi kwetu ni ubaya ubwela, na huo ubaya ubwela utafanyika kuchukua ligi hii. Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu wale Namungo tulikuwa, yani ilikuwa timu haijakaa vizuri. Sasa hizi timu imekaa vizuri. Yaani kila mchezaji anakuwa kwenye majukumu yake. Namungo kule lazima tupate ushindi. Ni muhimu na sio lazima, ni muhimu kwa jinsi ambavyo ninavyoona Simba inavyocheza. Simba inacheza kwa malengo.
Okay, watu wengi wanazungumzia mechi ya tarehe 8 kwamba ndo mechi ambayo itatoa hatima ya kupatikana kwa bingwa wa NBC. Kwako wewe, mtazamo wako ni upi juu ya hili? Je, hatima ya bingwa inaweza ikapatikana hata kabla ya tarehe 8 au wewe unatazamaje? Je, hii iko
Wala sio tarehe 8. Mimi najua tu Yanga hapa katikati lazima atapoteza. Tutafikia huo muda sisi tumeshamzidi pointi. Sina shida na hiyo tarehe 8 na tarehe 8 lazima afungwe kwa sababu hata mechi tuliyocheza hakuna mchezaji wa Yanga aliyefunga, tulijifunga sisi wenyewe. Labda tuombe kuwa mechi inayofuata hatuwasaidii tena, lazima tuwafunge ili tupate ubingwa. Hiyo mechi ya Azam ni mechi nyepesi sana. Azam anagomea Yanga, sio Azam anaweza akagomea Simba. Kwa sababu Azam raundi ya kwanza ametupeleka Zanzibar kule kule kafa. Kwa hiyo hii mechi ambayo tunaenda kucheza naye, sina shaka lazima tunamfunga.